Bwana we, mama wa business idea nimerudi. Kuna hii nchi huingii na visa, unakata ticket unaenda zako. Hey, kule bwana, kule ndo watu tunaingiza hela. Sasa mimi sikwambii ni nchi gani mpaka utakapokuja kusoma, au sio? Hiyo nchi bwana, mimi nishaenda na kwenda na kwenda na kwenda, kwa sababu unakata tu ticket unaenda. Wewe tafuta yellow fever, visa, ticket nini, nenda tafuta sehemu ya kufikia hotel. Mimi nilifikia kanisani, si unajua mimi nimeokoka nampenda Yesu. Nifikia kwa mchungaji. Nikazunguka viwanda viwanda viwanda, wana viwanda vyao wenyewe hiyo nchi nakwambia. Iko huko Asia. Wana viwanda vyao wenyewe, kwa hiyo wanatengeneza vitu quality, quality. Nilinunua pochi kwa shilingi 30,000 ya Kitanzania. Nilikuja kuiuza hiyo pochi kwa shilingi 150,000 mpaka 200,000, na iligombaniwa, yani inafanya kugombaniwa mpaka kwa oda, mtu anaikesha. Sasa utaendelea kuwa mvivu mpaka lini? Utakataa kusoma mpaka lini? Sisi tunaelewana? Ninachokuomba, njoo soma upate hela cha uvivu. Business idea nazo kibao. Sitaji nchi mpaka umekuja umesoma. Darasa linaendelea WhatsApp, au sio? Siku nyingine tena nikaenda nikatengenezesha nini? Nikatengenezesha viatu. Wana viatu quality, nitengenezesha viatu kwa shilingi quality kwa shilingi 15,000 hiyo nchi. Nikaja nikaviuza huku kwa shilingi 120,000. Hebu niambie, wewe ujengi, wewe usogei, wewe kuweza?